Ikafika magistrate amesikia maneno ya probation. Probation wamesema kwamba hili shamba ni la huyu, kumbe ilikuwa hivi, na alikuwa anasikianga tu John jambazi. Lakini sasa aliposikia maripoti na kile kitu wengine akamwambia ukweli, akasema kumbe huyu mtu si jambazi vile nimeelewa. Basi Mungu naye akamwingia na akasema, sasa najua wewe utachukua hiyo nafasi ya advocate ya Mwezi, pia uchukue nafasi ya kuwa hakimu. Sasa niliona tunaambiwa tu badala ya unaweza hakuna wewe huwezi kwenda kufanya kazi ya kifungo ya nje, haiwezekani, tunakupa fine. Kaona mtu anaangalia fine akachomoa karatasi tena ingine tena akapitia makaratasi ingine mbili akaandika. Sasa sijui ile alitoa, nilikuwa nasema ningeenda miaka 40 ama ni gani? Lakini niona Bwana asifiwe. Ama stori yangu ni mbaya. Unaona vile Mungu anafanya kazi dakika ya mwisho. Hiyo makaratasi sijajua alikuwa anatoa nini, lakini alitoa, alitoa tena akaandika ingine. Sasa mimi nikapewa faini ya 280,000. Ndio akasema kama utashindwa kulipa utaenda jela miezi 9 kwa accounts nne za kuwa na document. Hiyo document ninajua wewe hukuiba, labda ulituma mtu. Sasa ukiwa mwana umesoma sheria, huwezi kushinda main case na ufungwe na subsidiary, haiwezekani. The main case ukishinda, umeshinda kesi zote.
Zote.
Sasa unajua ilikuwa mambo ya serikali mpaka magistrate arudi upande wa serikali, na mahali wazee wako maneno hayaandiki. Sasa kama mzee anasema, hata wengi wa mama mligombana na mzee na watu wakija kutengeneza mambo yenu ya boma, hata kama ni mazuri au mabaya, mnawapanga chai ama watu ninyi ndio mnasema mtapeana, au wazee ndio wanasema mtupe hii? Wazee ndio wanasema au ni nyinyi?
Wazee.
Sasa mzee alisema nipe 280,000, makosa iko wapi?
Hakuna.
Sasa amekula.
Ndio.
Sasa ni mzee wa mahakama. Bwana asifiwe.
Amen.
Umeelewa kile nasema? Sasa hiyo nani anadai? Nani alihisi uchungu sana tulipeana 280,000 kwa wazee? Na wanajua ni lazima tutoe sadaka. Hiyo sadaka tukitoa ya Nineve ya kuombea maneno tulifanya Nineve yote, kupigana yote, hiyo sadaka ikitoka siku moja niletee nani kwenda aende kula? Wamenyamaza. Kwa sababu lazima hiyo sadaka itolewe, na tulitoa tukapeana kwa huyu mzee. Sasa maneno yetu leo, ukiomba Mungu ndiye iko shwari, imepita hapo. Sasa mimi walipotangaza niende nyumbani, nikaenda nyumbani, niko na nyinyi kwa sababu ni fine. Hata polisi wananishika barabara, nikienda speed wananipa fine, na mimi naendelea, napewa gari langu, naendelea nalo. So shamba ni bado ni langu, fine nilitoa. Ukifuata hiyo fine nilitoa sababu gani? Hakuna mwelekeo. Kwa hiyo nilishinda kesi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nanielewa kweli? Wewe hujawahi kutoa tu sadaka kwa mtu kufurahia tu bila amekufanyia? Si unatoa? Na wazee wakikaa maneno wakirekebisha maneno yako, si wanakuambianga tupe hii? Si mzee alisema?
Yes.
Si mulimpa? Wacha niwapigie makofi labda. Mimi nilikuwa kukwambianga sikujua mahali mlitoa mkapeana, lakini hiyo ni kesi ilikuwa. Sasa tuende kwa mafunzo ya leo. Tuanze na Rebeka. Au mlikuwa mnafikiri nimemaliza? Ndio, mlikuwa mnafikiri nimemaliza? Eh? Leo unaona nimefurahi kuja nyumbani.